Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mchezo wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Kiufupi ni kwamba ilikuwa mechi ambayo hata mazoezi kocha anaweka lile zoezi la wanaoshambulia visi wanaozuia. JKT Tanzania wanajua kabisa ubutu wao kwenye kufunga na kaamua kuchagua vita yao vizuri. Haina haja ya kupishana na Yanga, waachie mpira, sisi tuzuie na tusubirie counter attacks kama tukizipata. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kutumia pale unapokabiliana na timu inayozuia chini sana ya uwanja kama walivyofanya JKT Tanzania. Moja, ball strength, umiliki wa wachezaji wenye uwezo wa kupiga sana mashuti mazuri. Mbili, pocket plays, wachezaji wenye uwezo wa kucheza maeneo finyu sana katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo wa JKT Tanzania. Tatu kwa tatu, superiority with aerials, umiliki wa wachezaji wenye ubora sana hasa wa moja vimoja pembeni ya uwanja. Kwa nini? Ili kuitanua zaidi safu ya ulinzi ya JKT Tanzania, kuzuia eneo kubwa la uwanja. Hii inafungua space baina ya walinzi wa pembeni na kati. Nne, ball should move faster, hakikisha mpira unahama sehemu moja kwenda nyingine haraka sana. Kwa nini? Kuwanyima JKT Tanzania muda wa kujipanga katika nafasi zao halisi kimuundo. Tano, ruthlessness, hakikisha ukipata nafasi kuwa mfanisi. Kati ya vitu vitatu ambavyo JKT Tanzania walinivutia sana na ni muhimu sana ukicheza dhidi ya mpinzani ambaye unajua kiubora kwa wachezaji mmoja mmoja wamekuzidi ni moja, shinda mipambano yako mingi iwezekanavyo. Mbili, kuwa haraka na shapu kufika eneo la tukio la mpira. Tatu, second balls kwenye zoni yako zishinde nyingi. JKT Tanzania walifanya kwa kiwango kizuri sana, kitu ambacho Ahmed Ally angetamani kuwa nacho ni pale ambapo wakipola mpira kwenda mbele kuwe na ufanisi zaidi kufunga goli. Mwisho, ukiwa beki unatamani kipa anayekupa hali ya kujiamini. Yakubu Suleimani kazi nzuri ameifanya. Mbili, kwenye kuwania mpira Dube huwa zinampa shida sana, aongeze uimara. Tatu, kipindi cha kwanza ndiyo Yanga walipaswa kushinda mechi, nafasi nzuri, lakini walikosa ufanisi. Pia good saves Yakubu. Kipindi cha pili huo ni goli linatokea wapi? Aucho passing game, yani huyu hajawahi kukosea, huyu ndo Yanga nzima, yeye hana baya licha kwamba huwa hafungi. Full time, dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika 0-0, hakuna aliyeweza kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie, na hatimaye wakaambulia kugawana pointi moja moja. Ni yapi maoni yako? Unadhani Yanga alifeli wapi na unafikiri JKT Tanzania alifaulu sehemu gani?